Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo taarifa kutokea Chama cha Walimu Tanzania CWT. Taarifa hiyo inasema hivi: Chama cha Walimu Tanzania CWT kimetoa ufafanuzi juu ya kumsimamisha kazi rais wa chama hicho Leah Ulaya kutokana na hoja ambazo zimetolewa na wajumbe wa baraza hilo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Septemba 16 mwaka 2021 jijini Dodoma, makamu wa rais wa chama hicho Diana Mathamani amesema kulikuwa na hoja 9 zilizosababisha Leah Ulaya kusimamishwa kazi, ikiwemo kutengeneza mazingira ya kutofanya uchaguzi wa kuziba pengo la aliyekuwa naibu katibu mkuu aliyefariki.
Kubwa ambalo limeonekana kwamba linahitaji ufafanuzi ni swala la kusimamishwa kwa rais wetu wa chama cha walimu, Madam Leah Ulaya. Madam Leah Ulaya jana alisimamishwa na baraza la chama cha walimu na alisimamishwa kulingana na katiba na kanuni zetu zinavyotuelekeza. Madam Leah Ulaya aliletewa hoja, kulikuwa na hoja binafsi kutoka kwa walimu wawili na walileta taarifa hiyo kupitia katika channel zinazotakiwa, nadhani mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Na madam alipewa hoja hizo kama mwezi uliopita. Kawaida mtu akiletewa hoja anapewa muda ili aweze sasa kujitayarisha kwa ajili ya ufafanuzi. Kwa hiyo mwezi mzima uliopita alipewa hoja hizo. Na kuna mwalimu mmoja anaitwa Wenceslaus Leo ambaye alikuwa na hoja zake kama 9, na mwingine anaitwa Chacha, yeye alikuwa na hoja 4. Kwa hiyo hoja hizo wale walimu walielekeza kwamba wanaomba wapate majibu kupitia baraza la chama cha walimu. Kwa hiyo madam alijitayarisha kama kawaida na hoja binafsi. Kwa mujibu wa kanuni zetu kuna utaratibu wa kusimamia hizo hoja na hatimaye kufikia mwafaka. Hoja binafsi, kwanza, siku ya kikao mwenyekiti atatoa muda wa kutoa hoja ili kuwasilisha hoja yake, na ndivyo tulivyofanya. Hoja zilitolewa na walimu hao wawili, lakini baadaye tulitoa sasa nafasi kwa ajili ya kuweza yule mtolewa hoja aweze kutoa ufafanuzi. Alipewa muda wa kutosha na alifanya hivyo. Lakini pia kwa idhini ya mwenyekiti, wajumbe wanaweza kuchangia hoja iliyotolewa, wale watoa hoja wakiwepo. Zilizofanya madam step down, kama nilivyowaambia, zilikuwepo hoja 9 kwa mwalimu wa kwanza na hoja 4 kwa mwalimu wa pili. Labda niseme tu hoja 9, zile hoja ambazo zimemfanya madam step down na kuonekana kwamba nitataja kiasi tu, kwa sababu hoja hata zikiwa 2 au 3 zinamfanya mtu aweze kusimamishwa. Labda moja ambaye naweza kusema, mojawapo ni kutengeneza mazingira ya kutofanyika uchaguzi wa kujaza nafasi ya katibu mkuu kwa uchaguzi wa kujaza nafasi baada ya aliyekuwa katibu mkuu aliyekuwepo kufariki dunia. Niseme tu kwa hilo ni kwamba tulikuwa tufanye uchaguzi mwaka 2018 kujaza nafasi ya aliyekuwa naibu katibu mkuu baada ya kufariki dunia. Lakini tunakumbuka kwamba kipindi hicho hatukuweza kufanya uchaguzi. Kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale, kiasi kwamba kulikuwa na mazingira ambayo yalisababisha uchaguzi huo usimamishwe. Kwa hiyo badala yake watu wakaondolewa, wakaambiwa hakuna kufanyika kwa uchaguzi, waende nyumbani wakajipange upya. Na kama mnavyojua, wajumbe wote wanatoka katika mikoa mbalimbali, mikoa yote ya Tanzania. Kuna wawakilishi kutoka mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kufunga safari na kuja hapa alafu uchaguzi usifanyike, ina maana tumeitia chama hasara. Kwa hiyo hiyo ni hasara ambayo imesababishwa na uzembe wa madam kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa. Lakini pia kulikuwa na taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG. Katika taarifa hiyo ya CAG, baada ya ukaguzi wa CAG kama kawaida, Sasa tukaletewa taarifa katika vikao vya kwetu, kwa sababu sisi tuna vikao vya kamati ya utendaji taifa, tuna vikao vya baraza. Lakini taarifa tulioletewa, ile taarifa ya kwanza ambayo sisi tuliletewa, zile kurasa ambazo zilikuwa zinamtaja Madam Leah Ulaya moja kwa moja kwamba naye anahusika na awajibike, hazikuonekana. Kwa hiyo wajumbe wa kamati ya utendaji taifa walijadili taarifa na wakatoa maelekezo na ushauri kulingana na taarifa walioipata. Lakini hawakugundua kwamba kulikuwa na kurasa ambazo zilitolewa ambazo zilimhitaji naye madam awajibike kwa kushindwa kusimamia taasisi vizuri. Lakini hatimaye tulivyokuja kugundua baadaye, tukaendelea kuona kwamba hakufanya sawa, kwa sababu kiongozi mkubwa kama rais wa chama cha walimu hatakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo ni kati ya hoja ambazo zilionekana kwamba zimemfanya Madam Leah Ulaya asitoshe kwa kipindi hiki, asimame kwanza ili tumpeleke kwenye kikao cha mkutano mkuu ambao utafanyika 2022. Lakini lingine ambalo tumeliona ni kumwandikia barua katibu mkuu akitaka abatilishe maamuzi ya kamati ya utendaji taifa aliyomwagiza katibu mkuu kuwabadilisha kazi watumishi wanne kutoka makao makuu ya chama kwenda wilayani. Kama mnavyojua, sisi kama taasisi maamuzi yetu ni kupitia vikao mbalimbali, na haijalishi wewe ulikuwepo au hukuwepo, alimradi watu wengi katika kikao hiko wameamua jambo fulani. Kwa hiyo kulikuwa na kikao ambacho kilifanyika mwaka 2018 ambacho kilifanya tumpe maelekezo katibu mkuu. Katibu mkuu aliambiwa kwamba wabadilishe vituo watumishi wanne wa makao makuu kwenda wilayani, na kamati ile baada ya kutoa maelekezo hayo, rais siku hiyo kwenye kikao hakuwepo, lakini akaja kumwandikia barua katibu mkuu kwamba abatilishe maamuzi hayo, na akampa siku 7 kwamba abatilishe na maamuzi sio sahihi, japokuwa yeye hakuwa kwenye kikao. Kwa hiyo hilo tumeliona sio sawa, na hilo limeleta mgogoro kwa sababu wale watumishi waliona sasa kwamba hawakufanyiwa sawa, na ndio sababu madam ameendelea kuwatetea. Kwa hiyo migogoro hiyo mpaka sasa hivi ipo, na hata waliokuwa wamehamishwa kwenda wilayani mpaka sasa hivi wanachuki na mgogoro unaendelea kuonekana kwamba katibu mkuu hakuwafanyia sawa, wakati katibu mkuu hakuwa yeye kama yeye, bali ni maamuzi ya kikao cha kamati ya utendaji. Lakini pia kuna jambo lingine la kutoa lugha ya kuchonganisha kati ya ngazi moja na nyingine.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.